Nataka tusaidiane. Nataka hiyo top, nataka hiyo dress na raundi hakuna mtu anaingilia.
Ati
Nataka hiyo dress na nataka kiatu. Panti unaweza enda nayo.
huyu mwanaume ni mshenzi walai.
Na ukiendelea kucheka nita change mind kwa panti, nitaichukua.
We ni mshenzi. We ni mshenzi sana wewe.
Hiyo handkerchief, hiyo handkerchief, hiyo handkerchief ndio wacha nichukue ya kwanza.
Ati toa toa toa. Sasa si ulishanigawia. Chukua hata uende nayo.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Now, angels, nimewaambia this is the follow-up channel and I want us to keep on subscribing. Yani, una subscribe huku ni fire, fire, fire. You've requested this for way too long and here we are, making sure that these follow-ups are getting to your doorstep. So, make sure you subscribe. Na pia niliona mnataka mjue what happened before, kwa sababu pia unajua hii tunafanya baadaye kabisa, watu walishakuja kwa the reunion show mara ya kwanza, tumekaakaa, lazima ni refresh your mind, so I will tell you a recap of what happened before, but pia hapo chini kwa comments nitakuwa naweka link, okay? We're going to be putting the link of the previous episode so that kama haukumbuki una refresh mind yako hapo, okay? So of course with me here, I'm here with Mr. Marto, Mr. Martin, ambaye alikuwa ameletwa na mke wake kwa kesi kubwa sana ya cheating, okay? Alikuwa ana cheat on his wife and he was spending his wife's money vibaya, na sasa tulimleta hapa na msichana ambaye ni Mkongo, okay? Anaitwa Natasha. Anaitwa Natasha Sheri. Na pia yeye mwenyewe alituambia anaitwa, ulisema jina gani hiyo Natasha?
Nani yenye nilisema?
Hiyo ya Mtume. Natasha alituambia tumwite Mtume. Yaani Mtume inamaanisha ni rangi, ni rangi?
Rangi ya mtume, yani mtu kuwa mweupe. Yeah, mtume wote walikuwa weupe.
Oh. Okay. So yeye ako na rangi ya mtume. So mi hata nilikuwa nimemnickname Mtume. So uko sawa tu nikikuita Mtume, si ni kweli?
Hakuna shida pia.
Sasa Mtume hapa, wewe uliharibu boma ya wenyewe. Kwa sababu ulikuwa unajua huyu mzee ako na bibi, ulikuwa unajua huyu mzee ako na mtoto, and yet you were still with him. You came clean and you told us you are there with him because of the money that he was sending you. Si ni kweli? Na tulipitia simu yako pia tukaona uko na watu wengine ama ulikuwa na mtu mwingine ambaye pia alikuwa anakutumia pesa, unamuitisha sijui 20K ya rent, unamuitisha sijui 15K ya nini, na sasa tukaona ulikuwa una double deal watu, si ni kweli?
Yeah. Yeah, but mi sikuharibu boma yake. Waliharibu wenyewe.
Okay.
Yeah.
Wenyewe waliharibu.
Waliharibu wenyewe kwa sababu bibi yake alikuwa na cheat, yeye pia alikuwa na cheat. Na si mimi tu, unaona the guy hakuwa na cheat na mimi tu.
Kweli?
Yani alikuwa anatuchangisha, tulikuwa wengi. Yeah, hata
Lakini ni kama alikuwa amesema anataka ati wewe ungekuwa mke wake, wewe ukakataa hiyo.
hapana, siwezi kweli. Juu yeye si ana cheat cheat. Sasa tukienda pamoja tutaelewana kweli?
Hamtaelewana kwa sababu nyinyi wote ni watu wa kuchiti chiti.
Na vile anatuketi bibi yake, hapana, mimi siwezi.
Okay. Lakini sasa wewe najua unashangaa kwa nini uliitwa hapa siku ya leo.
Ya, mi nimeshangaa cause nimeshangaa sana juu simu imenishtua. Ati oh, tunataka tena ukuje sijui nini, kuna interview sijui gani. Ah, ndio mi nimeshangaa hadi aniambia amenitia nini juu nataka niwahi mambo zangu.
Okay.
Yeah.
Tangu mwachane ile wakati mwingine mlikuwa mnazungumza.
Ah, siwezi zungumza na mtu kaa huyo.
Na yule mtu wako mwingine mnazungumza bado?
Ah, kia ameniharibia. Ameniharibia sana. Hata sini hizi vitu zao zimeniharibia.
Nani amekuharibia?
Alikuwa ameona mavideos zote hizi, kila kitu alikuwa ameona. Sasa saa hii akaniambia, kumbe hivyo ndo iko. Akaniacha na hivyo. Akaniblock hata kuniblock. So saa hizi sina hata mahali pako, niko tu. Yeah.
So wewe umekuwa blocked na yule mtu wako mwingine.
Yeah. Yeah.
Ndio maana umeamua ufike hapa kwa sababu si tulikuita tu. Marto alisema anataka conversation.
Mimi nimekuja tu nisikilize venye yeye anataka kusema juu mimi sina tena muda naye.
Okay.
Yeah, aende focus na bibi yake.
Okay. Mr. Martin, let me mic you kwa sababu najua uko na mengi pia ya kusema, si ndio? Haya, msichana ndio huyu ulisema aletwe, ndio huyu ameletwa. Na amesema mambo ya scandal yako na mke imemharibia mapato yake.
Hiyo najua.
Consequences lazima zingekuwa. Sasa Natasha, najua tujaongea for long. Tangu hiyo vitu zifanyike, mambo ilifanyika, maneno ilisemwa, kuna majina uliitwa, majina niliitwa, ule mwingine pia aliitwa majina. Sitaki tu focus kwa hizo leo. Unaona? Kuna kitu nilikuwa napendaga kukuhusu by the way sana. Ilikuwa upishi yako. Na ilikuwa inafanya niongeze mwili. Naona yako bado iko standard, haijapungua. Najua sijakufurahisha. Nitafika hapo kwa kukufurahisha. So, mimi sitaki mimi ni mwanaume mkubwa, sitaki kuenda hivi hivi. Nataka urudi home. Nataka ukuje home.
Hivi wewe unajielewa chenye unaongea?
Kidogo tu, kidogo tu, usiende haraka. Mimi sahii niko peke yangu na mimi niseme nililearn lesson, unaona. Na kwa hiyo mambo yote, kama we ni mtu mjanja, kama ulinotice kwa hiyo maneno yote, hasira ilinipanda ndio, naweza kuwa nilisema maneno mingi yenye sikuwa nafaa kusema, lakini kwa hiyo mambo yote, I think ulinotice ni wewe nilikuwa napenda. Kwa hiyo mambo yote. Hiyo ilikuwa real. Unaona, nilikuwa ready kuongelesha huyu mwanamke venye nilikuwa nataka, yani haijanipea pressure hata venye ameenda na kila kitu. Ni wewe nilikuwa nataka, ni wewe nilikuwa, hata venye maneno yako ilianza kugunduliwa nini, bado nilikuwa na ile hope that ilikuwa tu mambo ilikuwa inapita. Ukisave ule mtu habi sijui nini, mimi mwenyewe nilikutetea nikisema aje ati huyu tu ni labda venye mmeseviana na kila kitu. Mambo ilisemwa, vitu zilifanyika, na mimi sahii venye niko, si huyo mtu alienda, niliacha hiyo mambo mingi. Hata simu Ni huyo mtu.
Unaita your ex-wife huyo mtu?
Hata simu yangu sahii unaweza kupea simu.
Sasa wewe unamuita wife wako hivyo, mimi utaniita kesho aje?
Namuita hivyo because hata tukiwa na wewe at that moment, hata tukiwa na wewe bado kabla hiyo masaga yote, ulikuwa unaona mimi sikuwa ubaya, lakini sikukuwa, ni wacha nisiseme respect, but sikukuwa na mrate. So hauwezi sema ati umeshtuka.
Ati haukukuwa unamrate?
Hauwezi sema umeshtuka kujua hiyo sahi.
So what do you mean haukukuwa unamrate?
Okay, sitaki mambo ikue mambo yake. Nataka mambo ikue yetu.
Unajua mi lazima niongelelee msichana ambaye unajua she's the one who called me to the show the first time. Hmm? Na hata yeye mwenyewe akiona hii mambo na wewe si unajua vizuri sana tumekuwa na conversation na yeye.
Ameshindwa kujishusha by the way kwa mke wake.
Huh?
Mke wangu I don't think kama ni pali nitarudi tena.
Hii tumbo haiwezi kuzalia.
Mimi sitaki mtoto, sitaki mtoto.
Huyo ndo amekuzalia.
Nataka tuelewane. Mimi nataka ukuje, nataka tuishi pamoja sahi. Niko na plan ya kukaa na wewe na mimi nafeel kama wewe ni mwanamke naweza vumilia. Unapata?
Kai. Mimi?
Na hizo mambo zako zote ni nini, inafika point yenye kila mtu ako na break point. Mzungu alisema kila mtu ako na break point. Break point, everybody has a break point. Hata ukue nini na nini aje, kuna mahali utafika utajishusha useme hii imenishinda, wacha nisikize huyu, hii imefanya hivyo, wacha. Na nataka mimi nishapata break point yangu. Nataka break point yangu ni wewe. Nataka ukuje. Mimi niko na kijana wangu. Niko na kijana wangu home. Na najua labda we labda unapenda kuonyesha dunia ati oh niko hivi niko hivi, lakini deep down mimi najua the kind of woman you are.
Mimi huyo mtoto namuonea huruma. Kwa saizi ungemtafuta mama yake muongee vizuri, mlee mtoto wenu.
Mimi nataka ukuwe mama yake.
Hiyo mawazo ya kunipata mimi usahau kabisa.
Ati unataka huyu akuwe mama yake?
Nataka ukuwe mama yake cause mimi najua mbona nakutaka. Na najua shida yako. Najua shida yako kubwa ni umepoteza mali ulikuwa unapata your guaranteed income, si ndio?
Mhm.
Na hiyo nakwambia usikue na pressure.
Ati kwenda huko kwa kazi, uko na kazi gani kwanza?
First of all, niko na kazi sahi. Haileti as much venye nataka, lakini the plan I have beyond hiyo kazi ni greater than hiyo kazi. So kuna maneno ilisemekana 2012, watu wengi waliambiwa ati wa invest on Bitcoin, wanunue Bitcoin. Unajua kama ulinunua Bitcoin moja back in 2012, sasa ungekuwa na pesa ngapi? Over $1 million.
Okay.
So Natasha, kitu najaribu kuambia sahii ni Ukiinvest on me sahii itakuwa kama kununua Bitcoin moja 2012. So uko na a very good choice hapa. Unapata?
Hata uongee aje siwezi kukurudia.
Natasha, Natasha, Natasha.
Siwezi. Ati?
Relax, relax.
Ona huyu mwanaume, uko na shida gani?
Mi nakujua wewe ni mwanamke mzuri by the way.
Kwenda huko bana.
Wewe ni mwanamke, najua shida yako ni do, mali do inatoka. Lakini do, ile plan niko nayo ya do, tutakuwa tunaswim kwa pesa.
Hata nguo hata ubadilishi.
Si ndio maana nakutaka, ndio maana nakutaka, ndio maana nakutaka.
Sasa utanipeleka wapi? Sitaki. Mimi sikutaki.
Unaona ukikuja ile pesa tunapata tutakuwa unakimbia pale unafanya shopping nini nini.
Hakuna, hebu mwambie usimtaki.
Ona venye nimekonda, nijue upishi yako, ile upishi nilikuwa na miss.
Ah bana, kwenda. Ati upishi. Umeshaniharibia mambo yangu ati Natalie nakutaka nakutaka. Unanitaka mimi?
Ile pesa inakuja Natalia na Natasha, unaona hadi unafanya na kusahau nijua kukukawia. Ile pesa inakuja ni greater than ile pesa ulikuwa unapata, ni double. In fact hata hiyo deal ikiivana kulingana na venye napanga ivane, cause ilikuwa ivane around, sitaki kubrag, but ilikuwa ivane around 40,000, but ilishindikana, so inabidi tuna involve another party, na hiyo party ingine ikikuwa involved itakuwa ni sheria, na sheria ita demand over 60,000. So unaona
Mimi siwezi kuwa mke wako.
Ni pesa gani hiyo inaplaniwa? Mimi nataka kujua hiyo pesa inaplaniwa. Huh? Si hata wewe unataka kujua pesa inaplaniwa?
Mimi nataka nijue juu najua hana kazi.
Niko na kazi, kazi niko nayo.
Kazi umepata lini?
Kazi niko nayo.
Kai.
Niko na kazi by the way, kazi mzuri sana. Lakini kitu ita boost kazi yangu ni greater. Unasikia? Ni greater. So it's a once in a lifetime opportunity. Na juu mimi nimespend time na wewe. Tumekaa na wewe for how long? For long sana. Mi najua the kind of woman you are, unaona? That's why I'm not giving up on you.
Usijifanye unanijua sana.
Nakujua.
Au nijui. Kwani umezaliwa na mimi?
Nakujua. Nakujua. It's an opportunity by the way. Na wacha niweke hivi. Wacha niweke hivi. Ni deal iko kwa meza na ikitolewa utakuja kuregret.
Hiyo mambo yako. Labda hapo kwa pesa ungeni confuse kidogo, lakini saa hii hakuna.
Ni deal iko kwa meza, ni pesa inakuja, na hata kama hata ukisema tu tuanze leo, kesho unaanza kuona ukioga na pesa.
We umeoga?
Mimi nimeoga.
Hizi nguo mbona uko nazo hivi?
Manguo sijabadilisha juu sina mtu wa kunifulia, and that's what I want you to do.
Mimi ndo nataka nikuje nikufulie. Ai, Mungu wa, mimi nikufulie.
Ni sawa.
Hivi unajielewa kweli?
Ni sawa. Mi nakupea about 5 beats. Nitahesabu in 1 2 3 4 5. Ukikataa hiyo deal then tuangalie the other way.
Nimekataa.
Umekataa?
Yeah.
Mi niko na swali before mkataane ama mkubaliane. Yaani Martin, because mimi sitaki kupasua mbarika, sitaki kumwaga the beans hapa ni spill vitu tushaongea na wewe. Because before msichana akuja hapa we had another conversation. Si ni kweli? Hiyo conversation it was involving you and your wife.
My ex-wife.
Your ex-wife. Na unajua karibu ni kutetee kwa bibi yako wewe. Nikifikiria hata unataka wakuje bibi yako akue hapa, huyu msichana akue hapa, uapologize mke wako, umwambie uko sorry, because nakumbuka vizuri sana last time ukiongeleshwa na watu wamama wakikwambia usijaribu kudisrespect bibi yako.
Hata hii inaweza kuwa poa.
Kumbe wewe plan yako ni unakuja hapa u distort, u blackmail bibi yako, alafu ukuje uanze kubeg mwanamke mwingine hapa ati uko na pesa, uko na pesa, uko na deal, deal inaivana. Ni deal gani hiyo inaivana?
Hakuna mtu na blackmail. I'm only using opportunities zenye nimepewa.
So you have not even changed.
Hawezi badilika huyo. Atabaki hivyo hivyo. Na anataka mimi ndo niende niingilie hiyo mateso yenye alipitisha bibi yake, mimi ndo niende niirudilie. Wewe
Wewe unajuaje huyu mtu hana kazi? Kwa sababu umetuambia hana kazi hata saa hii.
Hata angalia hata hizo nguo ndo bado ako nazo. Atanipeleka wapi shwari?
Okay. Na sasa unataka kukuja urudiane na huyu mwanamke muendelee kutumia pesa ya bibi yako yenye unaitisha hapo child support, child support. That is what you want to do with this lady.
Aya, mi sina mingi. Mimi nilikuwa nimempea opportunity of a lifetime.
What an embarrassing thing to say kwa mbele ya umati, mbele ya cameras.
Nilikuwa nimekupatia opportunity of a lifetime na since umekataa, ukijiangalia kutoka juu hadi chini, nini hujavaa yenye sikukununulia?
Ati Hata kama
Si kila kitu ni mimi nilinunua.
Mi nataka nimalize show and so mimi nataka tusaidiane.
Bana, hebu jitulize.
Nataka hiyo top, nataka hiyo dress na raundi hakuna mtu anaingilia.
Ati
Nataka hiyo dress na nataka kiatu. Panti unaweza enda nayo.
Hey.
Huyu mwanaume ni mshenzi walai.
Na ukiendelea kucheka nita change mind kwa panti, nitaichukua.
We ni mshenzi. We ni mshenzi sana wewe.
Hiyo handkerchief, hiyo handkerchief, hiyo handkerchief ndio wacha nichukue ya kwanza.
Ati toa toa toa. Sasa si ulishanigawia. Chukua hata uende nayo.
Handkerchief ndio wacha nichukue ya kwanza.
Hata hujui kama ametumia unachukua tu.
Haina shida, naenda kuitupa pale, bora si yeye ako nayo.
Okay.
Sitaki kukaribia juu sitaki kuwa ati na undress mwanamume mwanamke nini nini, nataka tu nitolee tu.
Hata tusikaribiane.
Kama mko na time muende mtoe, mniletee vitu zangu.
Nani? Hata si siwezi toa.
Sijui kama utampea yako, sijui venye mta operate. Nataka vitu zangu.
Ndo nakwambia.
Mimi nikupea opportunity ya ku earn over 40,000. Umekaa tu, ni nguo tu unafua, ni kazi tu za wanawake unafanya na unapata do. Ukakataa. So I'll deal with you how I know.
Hey.
Sasa mimi nimekwambia nguo siwezi toa. So acha nikwambie tu kitu. Labda baadaye tunaweza tukatafutana tutaongea.
Siwezi
Isiwe mambo na kamera.
hiyo baadaye mambo itakuwa mingi.
Baadaye tutafutana.
Mbona mtafutane baadaye, mtaongea nini baadaye?
Baadaye mambo itakuwa mingi.
Mimi mwenyewe najua kwa nini nimesema hivyo. Baadaye tutafutane tu.
Okay.
Mambo isikuwe mingi hapa.
So option yako ni baadaye.
Baadaye.
I am a considerate man. Sitakagi mambo mingi. In fact nakurudishia hadi handkerchief. Juu inge go down vibaya hapa, vibaya sana.
Aya, asante. Ati baadaye.
So hiyo baadaye vitu zitatolewa, lakini haturudi hapa kwa hii maneno ya kamera.
Sasa ngoja niwaulize swali moja before muonane hiyo baadaye. Yaani wewe umekuja hapa, mwanamke anakukataa, unamthreaten na kutolea nguo afanye a strip naked.
Vitu si ni zangu. Ali akizikubali.
Kwa sababu amekukataa, unakuja hapa kubeg mwanamke achukue pesa zako.
Wanjiku, wacha kuharibu maneno.
No, I'm asking questions.
Wewe wacha kuharibu maneno.
You come here to beg a woman ati achukue, please nikujie tu chukua. Don't you believe you can find love?
Hakuna cha love siku hizi.
Hmm?
Siku hizi wako job.
Wako job. So pia wewe unatafuta ule mwenye anakubamba afanye kazi na wewe.
Very, very true.
Na huyu ndiye anakubamba, huyu mkongo.
Nilikwambia men's in women's field. Na sasa hii tuna prosper mbaya.
Okay.
Wewe hiyo mambo yako
Wewe si tumemaliza tunakutana baadaye.
baadaye, baadaye.
Tumemaliza tunakutana baadaye.
So baadaye wewe utapatana na yeye.
Madam, nimesema baadaye.
Hautaki kuniambia sasa.
Baadaye. Sitaki kusema.
Hiyo ni maneno yetu sasa tutamaliza baadaye bila mzito hapa.
Sitaki kusema. Ni baadaye. Hivi anataka kuniaibisha hapa mbele ya kamera. Surely mwanaume kaa huyu ako sawa.
Wewe hutaki kuaibishwa.
Sitaki.
Kama ni aibu hautaki,
Okay.
you have made a good decision. I
Kai.
Okay.
like it.
I have never seen.
Nilikwambia unafikiriaga.
Acha tu niseme kitu.
Ni hivyo Wajaluo wanakuanga hivyo kweli.
Mimi sijawahi ona mtu anakuja hapa hivi kuthreaten mtu ati juu amekukataa sasa unamthreaten. I've never seen such kind of thing because that is not true love. And I really pray for you that you find someone who truly loves you and you love them back. Because kuna watu huku nje, lakini pia njia zako ni mbaya, mbovu, mbovu, mbovu. I think you are just a lazy person. Hmm? Because you want to distort your, unataka kudistort your wife inaitangwa nini Angel? Hebu mniambie. Hmm? Unachukua pesa zake unazileta huku. So you have not changed. You are still the same. Na wewe ni kama unanusia pesa sasa unataka kurudi.
Hata huku mimi sitaki hizo pesa zake tena.
Huh?
Cause haziwezi kunisaidia kitu. Hanipeangi pesa ya maana.
Sasa wewe jua hata ukirudi pale pesa ambazo anataka kukupatia ati anakupatia si zake. Ni za yule mwanamke amepata kazi yake, anafanya mambo yake, anatuma child support ndio wewe unapewa.
Aende alee. Aende alee mtoto wake na mke wake, wasikilizane, waongee vizuri, waleane vile walitoka huko ushago kwao, wakuje wakae vizuri, wapatane.
Aya, tuende tuongee baadaye.
Angels, I'm going to end this here. Hawa watu wacha watoke hapa waende pamoja because wewe clearly you are not looking at character na hata wewe character yako yenyewe ni mbovu. So I'm going to leave it at that. That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.